Umeharibu kura ya Kisumu County na hutawahi rudi tena. Ukipenda kubomoa bomoa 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 kila mahali, ndio unazidi kuharibu kura ya Kisumu County. Nataka kuongea katika kaunti ya Kisumu. Mimi kama hakuna kulala, mkaaji wa Mombasa, Likoni. Nataka kuongea na huyu sijui deputy governor ama ni nani ambaye anaitwa Abala Wanga. Abala Wanga, sikiza. Watu wa Kisumu waliwapigia kura ili muwafanyie maendeleo. Lakini naona kila uchao nikiona kwa TV naona unabomoa bomoa, unabomoa bomoa watu wako. Nakwambia kama unabomoa mtu kila mara, unabomoa bomoa, unasema tulipatia notice. Kama umepatia mtu notice, si wapatie mahali ya kwenda? Unabomoa mtu, naambia basi nakubomoa hapa, siwataki, nataka napeleke sehemu fulani. Naona mama analia kwa TV kweli kweli, Abala Wanga. Abala Wanga, umeharibu kura ya Kisumu County na hutawahi rudi tena. Ukipenda kubomoa bomoa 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 kila mahali, ndio unazidi kuharibu kura ya Kisumu County. Nakwambia wewe, si unaona hii serikali vile bomoa bomoa watu sijui wapi Mavoko sijui wapi na bomoa bomoa. Hii ni ishara tosha. Wananchi ambao walikupigia kura unageuka. Wananchi watu wa kuongea nayo. Unaambia mimi nataka kuwatoa hapa niwapeleke sehemu fulani. Nakuta mama mkongwe, mama kilema amebomolewa nyumba, jua aende wapi? Wewe unasema tulitoa notice. Ukitoa notice wapeleke mahali. Mtu ameishi pale miaka 30 10, ataka aende wapi? Unaharibu kura, na mimi najua hii ndio mwisho wenu ya kura yenu. Kuna wengine watachukua. Serikali lazima kuwe na mpangilio. Kwako kwa Abala Wanga,